Yuboxtv.
Siku 7 zimekatika tangu Msamaria Mwema mkazi wa manispaa ya Iringa kurekodi kwa simu yake ya mkononi video fupi ikionyesha sehemu iliyobomoka ya barabara ya Zizilang'ombe-Ngerewala mjini na kuirusha katika mtandao wa Instagram. Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga amelazimika kufika katika eneo hilo baada ya kuona video hiyo ili kujionea hali halisi kwenye barabara hiyo ambayo imeharibika yenye urefu wa kilomita 1 inayojengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 600. Baada ya kufika eneo hilo, ametoa siku 7 kwa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani humo kuhakikisha inasimamia kampuni ya ujenzi inayojenga barabara hiyo kufanya marekebisho haraka kwenye sehemu ya barabara ambayo ni mifereji yake imebomoka kabla hata ya barabara hiyo kukabidhiwa. Aidha, kwa upande wake meneja wa TARURA mkoa wa Iringa Mhandisi Makoli Kisale ametoa ufafanuzi kuhusu kubomoka kwa barabara hiyo.
Mnajifanya mko very smart, mmetengeneza mpaka kwa huko juu hivi mmeweka na mawe. Sababu hii cement ni mpya. Hii cement ni mpya.
Hii ni mpya, sawa.
Kwa hiyo mmejenga, mmekuja kuziba juu wakati kreki iko chini.
Sawa.
Maana yake ni kwamba baada ya muda hapa patapasuka tena. Sasa sijui hapa mmekuja kumdanganya toto nani. Sitaki stori nyingi na hii barabara. Sitaki stori nyingi na hii barabara. Mkandarasi uko wapi? Ni wewe mkandarasi?
Ndio.
Ndio umejenga barabara yote?
Ndio.
Na nataka utindue kuanzia kule. Utatindua. Na kule nyuma kule nikija nikakuta sehemu nyingine ambayo imepasuka tena, utatindua tena. Unanifahamu? Nataka utindue urudi kwenye ule udongo uliosindilia chini. Mimi sio mtaalamu, lakini ukiona crack na mlea manake ni kwamba udongo ulioweka chini hapa aidha ulikuwa mbichi ama hauna ubora wa kuweza kuhimili kukaa na hii juu. Mifereji kule sina shida nayo, lakini nikileta leo fundi anijengee nyumba yangu kwa pale juu, wajibu wake huyo fundi pia ni kuangalia crack iliyopita kwa chini wakati anajenga na kuiziba. Ndio kazi yako nyingine ilikuwa. Sio kwamba kwa sababu umejenga hapa sijui pametinduliwa sana, mfereji wa zamani kule umeenda kupasuka. Utatindua kuanzia pale. Nani yuko wapi? Bosi. Ili hapa paweza kutengenezwa vizuri hapa, anatakiwa kutokea wapi? Yaani tindua, lete greda, toa ili lote. Jenga upya kwa gharama zako. Na nakupa siku 7. Leo juma ngapi? Jumatatu, Jumanne nikipita hapa nikute umeshatoa kifusi chote, unaanza kutengeneza upya hapa. Unanifahamu? Unanielewa? Hizi ni fedha za serikali. Mnapopewa kazi ya kufanya lazima mfanye kazi mkiwa mmenyooka namna hii. Barabara haiwezi kupasuka ndani ya mwezi mmoja wakati haijaanza kufanya kazi. Alafu mnipe story ya kwamba eti sijui palikuwa pamefanya haya. Kule pembeni kumepiga kreki. Wewe nani bosi kubwa? Kule pembeni kumepiga kreki kwa sababu huyu alikuwa anasindilia, si ndio? Na hapa kwenye lami?
Hapa kwenye lami ni kwamba kilichotokea kule baada ya mvua kunyesha, manake ile pale inakuwa.
Barabara zote hazipitiwi na nani mvua. Ni barabara hii tu ndio ambayo kumepiga mvua kubwa ya kutisha Iringa, mvua kubwa kweli kweli kiasi cha lami kuweza kupasuka. Kwa sababu kisha pasuka hapa ni lami, sio kule. Kisehemu cha kule kina shida, lami ndio iliyopasuka. Na sio kwamba hamjaiona, wote mmeiona, ni lami ndio iliyopasuka. Lami ndio iliyoweka mfereji. Alafu bila aibu mnakuja kusiliba pale juu. Ili tobo ile kule chini lifanyeje sasa? TAKUKURU mpo?
Tuko mheshimiwa.
Hapa naomba utaratibu wa namna ambavyo hii njia ilivyojengwa, naomba taarifa yake. Sawa? Project hii ya barabara hii. Hii yote kutokea kule sio mpaka kutokea kule hivi, naomba taarifa vizuri ndani ya nafikiri mpaka Jumatatu. Nafikiri Jumatano nikupe. Jumatano naomba nipate taarifa ya hii barabara hapa. Na barabara zako nyingi za hapa mjini ni mbovu. Unafahamu? Na mimi nafahamu kwa taarifa yako. Na nilishazipitia kabla ya kwenda na wewe. Kwa hiyo leo tunapita kwenye barabara ambazo mimi nishazipitia pia. Kwa hiyo naomba ujue. Kwa hiyo mnapotayarisha taarifa zenu mnitayarishie mkiwa mmetulia kweli kweli. Mheshimiwa Rais anahangaika sana kutafuta fedha kwa ajili ya barabara za nchi ziweze kuwa sawa. TARURA mnapata fedha nyingi sana. Mnashindwa kusimamia. Nina taarifa za barabara zote, za rami, za vumbi, madaraja, mpaka mafundi ambao nilipita. Kuna barabara nilipita nikakuta mafundi wanasindilia hivi na kile kama kimbao. Na nikawapiga picha. Na ndio maana tukimaliza kikao hapa, na kikao na wewe kwangu ofisini kwangu.
Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yuboxtv.